Simulizi ya maisha ya Mzee Hussein Khatibu Kifunza aliyehukumiwa kunyongwa hadi kufa, akishuhudia wenzake wakinyongwa ndani ya gereza. Ni mzaliwa wa Mzizima ambayo kwa sasa ni jiji la Dar es Salaam. Alihukumiwa mwaka 1985 akiponzwa na mpangaji wake ambaye hakujua kazi anayoifanya. Aliingizwa hadi chumba cha kunyongewa, akasamehewa na marais wawili tofauti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao kwa sasa wote ni marehemu. Hayati Benjamin William Mkapa aliyekuwa rais wa Tanzania wa awamu ya tatu na hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Tanzania wa awamu ya tano. Ungana nami katika simulizi hii. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Cartoons TZA. Tanzania na dunia kwa ujumla ingetamani kujua mengi kutoka kwako juu ya historia yako, lakini yale ambayo yanasemekana ya kwamba ulihukumiwa kunyongwa na baada ya kutoka ukakuta mambo yako tofauti ukilinganisha na miaka ambayo ukiingia gerezani.
Ni kweli miaka ile na sasa hivi imekuwa tofauti, maana mimi nimeingia pale gerezani kwanza mahabusu nimekaa pale kwa miaka 6, halafu baadaye nikapata adhabu mwaka 89. 89 nikapata adhabu ya kifo, nikahukumiwa kunyongwa. Kipindi hicho cha utawala wa Rais Hassan Mwinyi, na baadaye mpaka 2089 nikakaa na adhabu ya kifo mpaka kama miaka 17 hivi, mpaka 2005. 2005 nikabadilishwa adhabu, nikapata adhabu ya maisha na rais ambaye Benjamin Mkapa ambaye amefariki dunia 2005. 2005 nikakaa mpaka 2017 ndo nikapata kusamehewa na rais aliyefariki juzi majuzi juzi hapa, Mheshimiwa Magufuli. Sasa baada hapo niliposamehewa nikaondoka, nikaachiwa tarehe 9 mwezi wa 12 2017. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili. Basi nilipotoka pale kutafutia mambo ya usafiri na nini, ikabidi nilale pale nje mpaka saa asubuhi ya siku ya Jumapili,
Hiyo nje sehemu gani hiyo?
nje ya gereza,
Ambayo ilikuwa gereza gani?
gereza la Tanga. Mimi baada ya kuhamishwa hapa mwaka 92 nilihamishwa kutoka gereza la Ukonga nikaenda Tanga, ambapo kule gereza la Tanga ndio lenye kitanzi lile. Magereza kama matano yalikuwa yanatumika kitanzi kipindi kile: Tanga, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Utimba na Uyui Tabora. Baada hapo nilipopata huo msamaha, siku ya pili yake kafanya utaratibu wa kusafiri kurudi huku Dar es Salaam, kwa sababu mimi ni mkazi hapa Dar es Salaam na nimekaa hapa Dar es Salaam, nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, nikapata elimu ya msingi hapa. Basi karudi hapa. Kurudi nikakuta mji kwa kweli dunia imebadilika. Kama sehemu ambazo naishi sasa hivi zote niliziacha poli, na sasa hivi nakuta mji mkubwa, kwa sababu kizazi changu kingine kilitokea sehemu za Mkuranga huko. Nako nimepita siku moja nikakuta yani dunia imebadilika kabisa, sivyo vile nilivyoiacha.
Sasa baada ya kutoka gerezani, maisha ya nje yalikuwaje? Na kutoka gerezani, na pengine ulikuwa unakumbuka sehemu ambayo ulikuwa ukiishi wakati huo?
Sehemu hiyo nikiishi mimi nilikuwa nakaa Keko Magurumbasi, kwenye hiyo nyumba ambayo iliambiwa kwamba imeuzwa na huyo mama huyo Joyce. Na niliporudi pale maisha niyakuta yamebadilika sana. Kwanza mimi wakati napata kesi mwaka 89 Niliacha hata kilo ya unga kipindi hicho ni shilingi 4 kwa kilo. Hali ilikuwa chini, lakini pamoja ilikuwa maisha ilikuwa si mabaya sana. Lakini sasa hivi kila kitu kimekuwa kiko juu. Hata hela thamani yake imepanda tofauti na zamani. La kwanza. La pili, nimekuta hata maisha yale ya kawaida na hakuna mtu ambaye ni wengi wao niwakuta wamefariki dunia. Hata wale ambao nilikuwa nawafahamu kwa kweli wote wameshanitupa mkono, wamefariki. Hata ndugu zangu wengi wameshafariki. Halafu marafiki na jamaa wamefariki. Ndugu zangu wa kike na kiumeni wengi wamefariki. Nilichomkuta mmoja, bahati nzuri nimemkuta mamangu mzazi ambaye ni mzee kweli kweli, ndio nimemkuta hapa. Na hata kwa kweli nilisikitika sana.
Na pengine kutoka Tanga kule gerezani baada ya kuachiwa hadi kufika Dar es Salaam ulitumia usafiri gani?
Usafiri kule nilipewa nauli na magereza, nimepewa nauli.
Kama shilingi ngapi?
Nauli kipindi kile kutoka Tanga kuja hapa ilikuwa shilingi 13,000. Lakini kipindi nilichokwenda pale nauli ilikuwa shilingi 19. Wakati ninakwenda Tanga hiyo nauli ilikuwa shilingi 19. Sasa hivi shilingi 13,000 mpaka 20. Lakini sasa tulitolewa na tukapewa askari, maana ule muda tuliokaa ni mrefu sana, muda wa miaka 35. Yaani nimesahau kila kitu. Kwa hiyo hata bei yenyewe hapo nimesikia hapo hapo ya nauli kama ni 13,000. Na tukaondoka na askari, tulitoka pale tulikuwa watu 10, wawili tu ambao tulikuwa tunakuja Dar es Salaam, na waliobakia wanane wanaishia wanakwenda zao mikoa mbalimbali. Kuna mkoa mmoja alikuwa anakwenda Tabora, kuna mwingine alikuwa anakwenda Mwanza, kuna mwingine alikuwa anakwenda Bukoba, kuna mwingine alikuwa anakwenda Sumbawanga, kuna mwingine alikuwa anakaa Mtwara huku Ruvuma. Kwa hiyo wale nao tulikuja nao mpaka stendi ya Ubungo, na mimi sikuiacha stendi ya Ubungo kipindi hicho. Pale mimi niliacha kituo cha UDA pale nakumbuka. Hasa hata ule mjengo, ile jengo pale nimekuja kulishangaa pana jengo la namna ile. Na wakati naondoka huku kwenda kule, barabara ilikuwa moja tu. Na kuanzia sijui Sinza kote kule nimeacha poli tu. Ile Ruvu yenyewe mpaka Chalinze yote nilikuta niliacha poli, bado mapoli. Katika sehemu ambazo nimezitembea na kuja kushangaa sasa hivi kote huko ni miji. Kwa hiyo nchi imeacha imeendelea sana.
Na mlipofika Ubungo mpaka kufika nyumbani, wewe ulipelekwa moja kwa moja ama ulienda mwenyewe moja kwa moja, kwa maana ukiwa unapakumbuka, ama ilikuwaje?
Mimi sikukumbuka, ila palikuwa na askari mmoja ambaye ananikumbuka na mfahamu kwa kuwa tulizoeana kule kule, naye amekuwa kama rafiki, kwa sababu mpaka kipindi hicho watu wananyongwa, mimi pale ilikuwa kama rafiki yangu, kama ni mwenyeji wangu yule. Basi na yeye katika kuniona vile mpaka kuzoeana kwetu, ikabidi siku niliondoka, ikabidi aambie nani utawala wa magereza anilete mimi mpaka huku. Kuna kipindi yeye kipindi fulani alikuja kwao, yeye kwao ni mtu wa Mtwara. Sasa hivi huyu askari sasa hivi yuko Mtwara Lilungu huko. Na yeye ndio alikuwa anafahamu hapa nyumbani. Unaona? Kwa hiyo yeye ikabidi yeye anisindikize mpaka kufika hapa nyumbani. Tena nimefika hapa usiku kama saa 10, saa 9 usiku hivi. Lakini pale niliona mataa mengi tu, hakuna, yani sielewi, watu wengi tu wamejaa, imekuwa kama vile sehemu ambayo mataa tu, sioni kitu. Hata hizo barabara napita ile barabara kuja hivi, barabara za juu zile, na shangaa shangaa tu. Kwa kweli sina nilichokiona cha nani.
Sawa. Kabla hatujazungumza ulivyofika nyumbani, ulivyopokelewa, Tunarudi nyuma wakati ukikamatwa na kuhukumiwa. Kesi hasa ilikuwa ni nini ya msingi?
Kesi ya msingi ilikuwa kwanza tulikamatwa watu sita. Katika watu sita mimi kipindi hicho nakaa Keko Magurumbasi. Katika wale watu sita, katika watu wale sita, wawili, mmoja alikuwa rafiki yangu. Kama hivi hivi kwa mfano wewe mtangazaji, bwana mtangazaji unakuja unitembelea nyumbani. Na mimi kwa tu ni mwenye nyumba. Sasa yule rafiki yangu alikuwa tunakaa naye pale, naye alikuwa mpangaji. Sasa katika amepanga pale kwenye ile nyumba, sielewi kazi anafanya wapi, lakini kipindi hicho ananiambia anafanya kazi kipindi kile viwanda bado vipo, anasema alikuwa anafanya kazi Blanket Manufacturers. Kabla kile kiwanda kijananie hakijafilisika. Basi kila siku kuja tunazungumza, lakini sielewi mambo anayofanya. Siku hiyo kakamatwa kwa alikotoka nyumbani kwake. Kuja kamatwa siku hiyo nikastukia tu polisi wamekuja. Bwana, mimi naishi hapa, unaishi hapa, mwenye nyumba yuko wapi? Mwenye nyumba yuko hapa. Nikajitokeza. Ni mimi. Mwenye nyumba niko hapa. Ah, wewe ni mwenye nyumba eh. Huyu unamfahamu? Kaambia eh, namfahamu. Si mpangaji wangu ndani humo. Akasema ah, mpangaji wako eh. Akakwambia anafanya kazi wapi? Kaambia ah, anakofanya kazi sijui, lakini anasema anafanya kazi Blanketi alivyoniambia mimi. Anakokata anaishi hapa. Ah, basi bwana, tunachosema kwamba huyu mpangaji wako anatuhuma, tunamkamata amefanya mauaji, na polisi haina dogo, ikabidi mimi na mimi vivyo wanichukue sasa mwenye nyumba. Tukaondoka hapo, nafika polisi Chang'ombe nikawakuta tena na watu wengine wanne wamekamatwa huko, jumla ikawa sita. Basi mimi nikawaeleza jinsi waeleza, lakini serikali nani askari hawakuweza maneno yangu kuyaamini moja kwa moja, wakafungua jalada la watu sita, ikiwemo mimi, na mimi nikiwa mshtakiwa wa sita katika hilo shtaka.
Ukiwemo wewe.
Basi kufunguliwa kesi ile, kwa kipindi kile mahakama iko Kivukoni pale na Kisutu, ambapo sasa hivi imebadilishwa, nimekuta kumebadilika kwa kweli. Kivukoni pale tumekwenda kufunguliwa shtaka la nafika pale nakuta shtaka limefunguliwa la mauaji la kumuua mfanya biashara. Ah, ndio hivyo ilikotokea huko. Sina budi basi kesi nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi, wafanya fanya uchunguzi wao, nenda rudi. Ikaenda kama miaka 4. Kufika mwaka wa 5 ikabidi kesi ianze kusikilizwa. Ikaachiwa washtakiwa watatu, unaona, ambao hawakupatikana na hatia yote. Wakaachiwa watatu, kabaki watatu. Katika watatu ikaenda hiyo kesi mpaka ilikuwa 88, 89 ikawa hukumu tarehe 15 mwezi wa pili 89 ndio nikahukumiwa adhabu ya kifo. Ile kesi baada ya kwenda kuonekana sisi tuna hatia, kwanza mimi ikabidi mimi niunganishwe kufuatana na ile shtaka. Kwa kweli nimeunganishwa kwa sababu mazingira, kuna ushahidi ule wanaita mazingira miaka hiyo, unaona bwana, ya mazingira kipindi hicho. Basi ikabidi tuhukumiwe, tukaenda gerezani. Siku nafika gerezani, tulifika pale jioni, maana tulifanya, maana hata fujo tulifanya kwa sababu tulipohukumiwa bwana, uende gerezani kwa kunyongwa ufe umfate marehemu. Kwa kweli pale roho ilibadilika sana.
Kwa hiyo fujo mlizifanya mbele ya mahakama.
Mahakama pale tushahukumiwa tayari, lakini sasa hakuna la kufanya, tukaona tukaanza kulalamika sana pale. Ikabidi baada ya kuondoka saa 8 tumeondoka kama saa 11 hivi. Tukaenda paka kituo cha polisi cha kati, ikabidi pale gari ile iondoke tuchukue gari nyingine ya kwenda mpaka magereza. Kufika magereza, tumeingia pale magereza saa 11:30. Tumekuta wameshafungiwa watu. Basi Kwa kweli pale tulikuwa watu wa hivyo hivyo tu, maana kile unazungumza kila mtu ana lake kichwani, tushabadilika na akili yote imeshaharibika.
Sawa. Kabla bado hatujaingia nyumbani kwa maana ya kukaribishwa na pengine ulikuta mazingira gani nyumbani, tubaki tena tukiwa ndani ya gereza, maisha yalikuwaje?
Maisha kipindi hicho yalikuwa maisha magumu, maisha sio mazuri, maisha usisikie kesi ya kuambiwa kwamba bwana umehukumiwa kunyongwa, na ni kunyongwa kweli, si utani. Na tulipofika pale kuingia mle gerezani siku ile kwanza peke yake walikuja askari, waliongezeka wale askari kutusindikiza pale mpaka kuingia sehemu ambayo vyumba ambavyo vile vya kulala. Asubuhi tulipoamka tukaenda, wakaja askari sasa pale kutuangalia haya mambo ya chakula na vitu vingine. Hakuna chakula kingine pale, chakula cha pale kipindi kile ni unapata na hiyo asubuhi kifungua kinywa uji. Ukishapata uji basi mpaka kwenye saa 5 au 6 kasoro mnapata ugali wenu na maharage yenu, mmemaliza. Mnarudi tena kwenye mabweni yenu kulala. Sasa katika kulala pale ndio vitu vyote askari wanatoa vile nani nguo zile, wana mikanda nini, vitu ambavyo vya hatari hatari havitakiwi. Na nyinyi vipi katika kulala haitakiwi vipi, mnalala kwenye cement, kwenye sakafu ambayo sakafu unapewa blanketi moja na ya kujifunika na kutandika. Kwa hiyo ile fito ya blanketi pembeni, pindo zile zinatolewa, zinafumuliwa yote na kwa aina nani.
Na kuhusu mavazi?
Mavazi unapewa kaptula. Maana mabadiliko ya mavazi yalikuwa mwaka 80 na ngapi? Mwaka 80 na mwaka 94 ndio ilibadilishwa mavazi haya, kuvaa suruali na nini. Lakini kipindi kile unavaa nguo za blue, lakini ni kaptula na shati lake la blue na namba yako nyeupe basi, au kama na kofia. Unaona, kipindi kile bado hajabadilishwa mavazi. Na mavazi yale wakati unavaa wakati wa asubuhi, ikifika saa 11 mnayatoa yale mavazi, yanaachwa nje, unaingia hivi hivi, unachukua na blanketi lile ambalo halina nani, unajifunika, unajifunga, unaingia ndani na unakaguliwa sehemu zote. Yaani wewe usionekane na kitu chochote ambacho kinaashiria. Na ndani unapoingia wanakupa bakuli moja ya maji. Ile bakuli ya moja ya maji kunywa hayo hayo, kama utataka kunawa ni hayo hayo. Mali vyumba mnalala havina bomba, mnaoga nje. Ukisha kuoga nje tayari unaingia ndani, hamtakiwi kuwa na ndoo wala kitu chochote kile, zidi ile bakuli moja ya maji. Basi, na katika mnakokwenda kulala inatakiwa mlale mtu mmoja chumba au watu watatu au watu watano. Unaona? Au watu saba katika chumba kimoja. Yaani mnakuwa kolamu yenu mmoja nazidi. Msilale wawili, msilale wane, msilale sita.
Sawa. Na labda pengine ukiwa gerezani mlihukumiwa kunyongwa hadi kufa. Leo hii tunazungumza na wewe hapa, wengine wako wapi?
Wa wengine ambao wale tuliokuwa pamoja tumebaki watu wawili katika wale watatu. Mmoja alifariki dunia akiwa Ukonga, ambaye kwanza tulikwenda naye mpaka Tanga toka 92 na tumekwenda mpaka wote Tanga. Tanga kama kaka pale akahamishwa yule mmoja akaenda zake Dodoma. Dodoma kule katika watu kuwasiliana, watu pengine wafungwa wengine wakija pale, fulani unamjua yeye, fulani namjua bwana, yupo kule, ah yupo. Au kama amefariki anamwambia ah yule sayari kafariki hivi kanyongwa, ah hajanyongwa, lakini kafa tu, ugonjwa tu kawaida. Au sasa kakaa kule nani Dodoma, akahamishwa tena yule mmoja akapelekwa Tabora. Tabora kakaa kule, Akahamishwa kule, akaletwa Mwanza. Mwanza kakaa Mwanza kipindi kabla hatujaachiwa, akahamishwa tena kule, akarudi Ukonga. Pale alipofika Ukonga kipindi hicho kashabadilishwa, tumeshabadilishiwa wote. Na ile katika kubadilishiwa wenzangu wamewahi kwanza, walikuwa katika mikoa mingine. Mimi nilikuwa mtu wa mwisho. Namba yangu ikatembea sana, ikaenda mpaka Mtwara, Tabora, si wapi huko, ndio nakuja kubadilishiwa mimi. Akaulizia ulizia kwamba huyu mtu yuko Tanga. Ndio namba yangu ikaja Tanga, siku ya pili yake nikabadilishiwa. Sasa ilipofika Dar es Salaam nilikuwa shabadilishiwa adhabu hii 2000 ile 2005. Sasa kakakaa 2005, 2006, 2007 kapata umauti, kaumwa homa, homa kali sana, hata siku tatu haikufika akafariki. Ikabaki tumebaki wawili. Yule wa pili naye alikuwa Dodoma, katolewa Dodoma kaletwa Dar es Salaam. Naye akabidi alikuwa Dar es Salaam. Wakati siku ile ninatoka, yeye alikuwa Ukonga. Akawahi kutoka yeye na kina Babu Seya. Unaona? Mimi kweli ndio nikatoka siku ya pili yake, siku ya Jumapili. Lakini oda ilitoka siku ile ile ikafika kule kule, rais baada ile oda ikabidi oda zile zote itembezwe siku ile ile za kuachiwa. Na nakumbuka aliwahi kusema mimi nawatoa watu, lakini hao watu wana mali zao, wana vitu vyao. Kwa hiyo mimi napeleka ugomvi huko majumbani kwao. Kama na mali zao basi warudishiwe mali zao. Unaona? Basi ikabidi mimi nikae baada ya kusikia lile kwenye TV yale mazungumzo yale siku ya tarehe 9 ya uhuru nikasikia yale. Basi kule hapa Dar es Salaam watu kadhaa, Tabora wako kadhaa, Dodoma wako kadhaa, Mwanza wako kadhaa, Tanga si tulikuwa 11. Katika 11 watu wengine bahati nzuri walikuwa na ndugu zao hapo hapo karibu, wakuja kuwachukua, wakawachukua. Sisi ambao tulitoka mbali ndio ikabidi tupeleke kwa msafara huo sasa kuja, lakini tulitumia kwa basi mpaka wengine nao ikabidi na askari wengine waliokuja nao ikabidi siku ya pili waniache mimi siku ile ile usiku, arudi tena kule kule Ubungo. Wale waliacha pale pale Ubungo, wakala pale pale Ubungo. Asubuhi wakawachukua wale wakawapeleka kwao. Wengine wameachwa Mwanza, kusema manispaa ya Mwanza, sijui kwa mkoa wa Mwanza, wengine manyumbani kwao hawakujui, washasahau kwa wale hata mapoli. Na mpaka nikapata ripoti tena mtu mmoja naye baada ya kurudi huko naye mmoja kufika kwao akafariki. Hakukaa muda mrefu.
Naam, labda pengine mzee wangu tueleze, wakati upo gerezani ulishawahi kushuhudia mtu akinyongwa kati ya lile kundi ambalo mlihukumiwa?
Kati ya kundi kwanza mwaka 91, mwaka 91, 89 ile ile kwanza wakatoka watu walisamewa kutoka Mwanza, maana sisi tulikuwa tunaita nje ndani ile. Ananyongwa mtu mwingine bahati na anapata msamaha. Unaona, walikuja watu kama 20 washabadilishwa adhabu, washafungwa, lakini kati watu watano walikuwa washanyongwa. 90 hiyo. 89 hiyo hiyo. 90 hiyo hiyo. Matayarisho pale ikabidi ikaja tena watu wengine nao wamesamehewa, wengine wamenyongwa. 91 nikashuhudia watu kutoka Mtwara wakaja pale. 91 nakumbuka kipindi kile Mheshimiwa nani Mrema kipindi kile alikuwa waziri, naibu waziri kipindi kile. Kwanza waziri kwanza ni nani ni waziri wa mambo ya ndani na alafu akawa naibu waziri mkuu. Nakumbuka kipindi kile. Naye katika ule msamaha ule nao ulitaka kutolewa ukashindikana, lakini akautoa ule msamaha wafungwa wengi, lakini wafungwa walikuwa wale wa chini chini tu, vifungo vidogo vidogo. Unaona? Naye alipokuja pale walikuja wafungwa wa sita kutoka Mtwara wa kunyongwa. Alafu akaja wafungwa tena Watatu kutoka Tanga, kutoka Arusha kaja Tanga, Tanga kaletwa pale Dar es Salaam, wakawa 6 na wale watatu nao wakawa 9, wakaingizwa kwenye gari wakapelekwa Dodoma. Katika waliotoka Mtwara pale 4 wamenyongewa Dodoma, na wale kuna watu tena waliotoka Tanga wakanyongewa Tabora. Habari zile ikatufikia watu ambao walikuwa wamepata msamaha wakarudi huko, wengine walikuwa wanaishi huko. Wakaja pale wakasema, vipi jamani, fulani na fulani, maana majina unamjua mtu akishafika, si unamjua jina fulani na fulani, vipi fulani, wale hawapo, shaondoka, shanyongwa. Sasa pale siku hiyo ukisikia hivyo, nyinyi mliokuwa na adhabu ile mnajisikiaje pale? Maana pale unasema sasa hiyo zamu yeshe bado zamu yangu. Na rufaa ishakugomea, unasubiri kutekelezewa adhabu. Unaona, kwa mwaka 91 hiyo 92 mimi ndo natoka pale Ukonga, tumeondoka pale wafungwa 40 wa kunyongwa. Tumepelekwa Tanga. Tanga kitanzi kiliko kifanyi kazi. Kikatengenezwa kwa kitanzi, tuko kule kule Tanga. Unaona? Ilikuwa kinyonge siku mwezi wa pili ule. Tumeondoka hapa mwezi wa 5 kwenda Tanga. Mwezi wa 5 ile ilikuwa watu wa nyongo Tanga. Kwenda kule kuna vitu fulani fulani vimekosekana, ikabidi mpaka mwezi wa 9.
Kwa hiyo kitanzi kiliwaokoa kwa muda huo. Kitanzi kiliwaokoa, si kilikuwa kina tatizo kidogo.
Kilikuwa kimetengenezwa, baadaye tukakaa kwa miezi tu pale. Baadaye 92 mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9 kikafunguliwa kile kitanzi, kikanyongwa. Kikanyongwa pale watu hawa wawili, na nawakumbuka hata majina. Unaona? Basi 92 hiyo. 93 wakanyongwa tena pale Tanga, wakanyongwa wawili. Na siku hiyo hiyo watu kutoka pale Nyonga Nyonga kutoka pale wakaenda Dodoma, wakanyongwa 6. Kutoka pale pale Dodoma Mwanza wakanyongwa 5. Tabora wakanyongwa 3. Watu 6. Halafu Mtwara ikunyonga siku hiyo. Kwa hiyo vitanzi vine vyote vifanya kazi kwa siku hii. Unaona? 90 na ngapi hiyo? 92 hiyo. 93 wakanyongwa tena watu pale. 94 mimi mwenyewe nikakamatwa na yule mwenzangu ambao kabla hajafariki wale walikuweko kipindi kile, maana pale yule mmoja aliondoka 98, lakini wale watatu walikuweko, wale wenzangu wawili walikuweko na mimi nilikuweko. Sasa wanachokifanya magereza wanatumia ni wajanja sana. Anayenyongwa hakuna anayemjua nani ananyongwa, hata askari wenyewe hawajui nani ananyongwa. Sasa jioni ile tukapimwa wafungwa wote, na pale kipindi kile 94 wananyongwa tulikuwa konde mpale 103. Unaona, tukakamata watu 30, mimi mmoja wapo. Siku anakamata Juma, nakumbuka ilikuwa Jumamosi tumepimwa, Jumapili kuamkia Jumapili tukakamatwa saa 11, saa 12 asubuhi. Na tangazo limeshawekwa nje huko. Basi tukakamatwa watu 30. Tukaingizwa kwenye nyumba, ofisi. Ile ofisi ina chumba. Yaani kutoka ofisini kwa bwana jela kwa nyuma huku kuna ofisi nyingine imekuwa kama sehemu kama ground hivi. Askari walikuwa wengi sana. Mpaka kwenye askari ambao wanaolinda kwenye wanaotoka kwenye wilaya kule kwenye magereza za wilaya zile wanaitwa siku hiyo. Watu wako kama 70 hivi. Unaona? Basi nashuhudiwa na nimeshuhudia nilolala naye wawili, tunaagana asubuhi ile tunakamatwa, Tuna askari asubuhi saa 12 asubuhi wamejaa askari kibao. Kakamatwa tukapelekwa moja kwa moja mpaka kwenye uwanja mpira. Kwenye uwanja mpira pale tumekaa, wafungwa wengine hawakufunguliwa. Ni sisi tu. Tukapelekwa mpaka pale kwa bwana jela. Kufika kwa bwana jela pale tumekaa, wakafanya mipango yao pale kama saa moja, saa kama 12:30 hivi au saa moja kasoro. Ndio pale sasa anakuja askari mkubwa anakuja kuzungumza sasa. Haya jamani, mmefika hapa Leo kuna mpango, kuna watu watasikiliza adhabu zao hapa. Kwa kweli nikikwambia tulivyokamatwa na wale tuliowaacha nyuma, afadhali zetu tuliokamatwa wale wa nyuma, maana yake kila mtu wengine kama wengine wamezimia. Basi tukaingizwa pale, kila mtu anamwangalia mwenzake, nani atakayeondoka hapa. Atakayesikia jina lake anaingia kwenye uchochoro huu hapa.
Ambao uchochoro ukiuangalia una ukubwa gani yani?
Uchochoro mdogo tu, huko ofisi, huko ofisi, ukipita kwenye ule uchochoro mbele kule unakuta ofisi. Na kule ofisi unakuta watu wote wako kule. Unakuta mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, bwana jela, bwana jela msaidizi, RPO mkoa, wanakuweko kama ni shehe yupo, kama ni padri yupo, unaona, kama mpagani yupo, au waumini wanania. Halafu wanakuweko na wale nyonga nyonga wenyewe wako pale. Unaona? Sasa ukipita kwenye ule uchochoro mbele unakuta mlango. Kabla ya kufungua mlango kuingia kwenye ofisi kubwa. Haya, fulani bin fulani, hata hiyo sauti haitoki. Itikia, mimi fulani, naam nipo. Bwana mkubwa, haya pita hapa. Unapita. Ana karatasi mkononi, faili hakuja naye pale. Anaita tena mwingine, fulani bin fulani. Sasa ukipita pale unaongozana na askari mpaka kwenye mlango wa mwisho ule. Ukifunguliwa ule mlango wa mwisho, kuna kuwa na askari wako hapa, nyonga nyonga wenyewe wale. Yaani ukifunguliwa mlango tu hivi, wale wanakuwa pembeni wamejificha. Basi unatambuka mguu wa kwanza tu unasikia pingu isha, yaani kiustadi unasikia pingu ya miguu ishajifunga kwa mguu wa pili, huyu kafunga huyu kafunga huko. Unastuka hivi unafunga pingu za mikononi. Pingu za miguuni na pingu za mikononi.
Punguza mikono na miguu.
Pingu za mikononi na miguuni. Unatokeza pale, picha yako iko pale. Inaonyeshwa ile picha. Ndio, yani kila mtu ahakikishe tunaye mnyonga ndio huyu. Basi inatembezwa ile picha kwa wale wahusika wote pale. Naangalia kwenye faili yako, picha ni ile ile. Akisha kuangalia ile picha tayari, sasa unasomewa shtaka upya kama siku ile siku uliohukumiwa. Fulani bi fulani, namba mkubwa bwana, leo siku yako ndio ya kutimiza nani. Yaani hutakiwi tena kuzungumza nini wala nini. Wewe sio fulani ndio mimi. Basi watu washangalia picha, shangalia jina lako. Sasa bwana, cha kufanyika hapa leo unatekelezwa adhabu yako. Huna la kuzungumza. Unabebwa pale na askari zaidi ya 7 juu kwa juu. Unatokea mlango wa mbele, unapelekwa moja kwa moja mpaka kitanzini. Kwenye vyumba vya kitanzi. Kuna vyumba 5. Anakaa pale, unawekwa pale. Anasomewa mwingine. Sasa nakwambia siku hiyo waliosomewa 9 94.
Kwenye kundi la watu 30 wamesomewa 9.
9, wa 10 alifariki kama juzi, alipelekwa hospitali, lakini sanda yake imekuja, namba yake imekuja. Sasa alipelekwa hospitali kwenda kule, bahati mbaya naye alialisha kutwa mzima. Mwenyezi Mungu ndio anajua kwa sababu alialisha kutwa mzima akafa. Lakini nani yake ilikuwa akikosa huko, angerudi huko, na maana angekutana na kitanzi tena. Asi ikabidi 9 wale wakamatwe. Akasema sasa haya, mmeona wenzenu wale? Akamwambia nanyi piteni uchochoro huu.
Tunanyanyuka wale wabaki tuwabaki. Katika watu 30 tumebaki ngapi? Tumebaki 21. Basi tukaingizwa pale, kuingia pale, kaeni chini. Mmekaa chini. Mmeona wale wenzenu? Wale muoni tena.
Hapo mnavyoonyeshwa mnaona wenzenu kwa maana tayari washanyongwa ama
Bado. Mmeona wale wenzenu walikokwenda? Tumewaona. Basi bwana, wale waliokwenda kule wamehukumiwa kunyongwa. Basi kutoka pale moja kwa moja tukaambiwa haya sasa tokeni nendeni zenu. Wale wakinyonga wale, wiki ijayo tunakwenda tunakuja tena kwa nyonga wengine. Mnatishwa nyewe mliokuwa hapo sasa. Sasa fanyeni mchezo tena wa kwenda kuwaua watu huko nje. Mnaambiwa maneno ya kishujaa hapo tena. Basi wakapeleka wengine arudi kule. Sasa mnaporudi kwenye mabweni kule, ile sehemu ya kule sasa itumiki, inatumika kunyonga watu. Sasa hiyo siku ya Jumapili ile pale sasa ndo wanakuuliza, bwana wewe, haya we dini gani? Ah, mimi dini fulani. Au mimi sina dini bwana. Tukupe chakula gani? Unataka nini? Unataka sigara? Na vitu hivyo ambavyo vilikuwa havitumiki. Unavuta? Unasema navuta. Haya. Unapewa pakiti ya sigara. Kipindi kile masigara ya Sport, Rex, unaambiwa haya pakiti. Lakini sio hizi. Unapewa 5. Maana zile usijiue kabla hujaenda kitanzini. Wanakupa sigara kama 2 au 3. Usije ukavuta zote kabla hujafikiwa na kitanzi. Sasa wanakupa 2. Kama mnywaji unakunywa eh? Mimi nakunywa. Unakunywa bia gani? Nakunywa bia fulani au si ndovu, si prisoner, si nini. Ambia haya, ngoja tukuletee bia. Wanakuletea bia. Chupa hizi 2, hairuhusiwi kuzidisha pombe hapo kaondoka una akili. Uondoke unajijutia. Unakula chakula gani? Unapenda chakula gani tukupe? Sijui wali. Wewe hata ukitaka ng'ombe, mbuzi, kuku, sijui nini wewe sema. Kwa kweli wewe kama ni wewe utakula hicho.
huwezi kula. Sawa. Tunaendelea, si ndio?
Kwa hiyo pale kama wewe sasa mtu wa dini, mwingine anakuambia mimi sitaki kitu chochote hapa. Unaona? Sasa kuamkia sasa Jumatatu saa 11 wale nyonga nyonga sasa ndo wanaanza kuja kunyonga. Anakuwepo sasa ofisini mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, RPO, anakuweko na maskari hapo kibao. Unaona? Na nyonga nyonga nyao hapo pale. Sasa ile sehemu inonyongea katika banda, nyumba ya huku na hiyo nyumba la kunyongea kitanzi, kuna milango mitatu. Kuna mlango wa kwanza mitatu ya nyuma. Halafu kuna mlango tena mbele yake, yani ukifungua mlango katika milango mitatu, kila ukifungua mlango mbele tena kuna milango mitatu. Mlango tena mwingine, mlango tena mwingine, mlango mwingine tena, yani milango sita pale. Kila mtu anapoingia sehemu yake, ukitoka mlango wa kwanza unakwenda mlango wa pili, unafungua mlango wa pili unaongoza tena mbele kidogo, ndio unakwenda kutana kitanzi kilipo. Sasa mlango wa kwanza, mlango wa kwanza ukifungua kuna chumba. Kile chumba kinaitwa chumba cha ambushi. Ukitoka chumba hiko pale wanakuwa askari. Namba yako ya kifua inaandikwa chini ya simenti. Jina lako linaandikwa chini ya simenti. Umefungwa mwaka gani, umehukumiwa mwaka gani iko kwenye simenti. Na unapoingia pale kwenye kile chumba cha kwanza unakuta askari pale wana mikanda. Wanakufunga mikanda.
Pengine hadi unahukumiwa ulikuwa na familia kwa maana mke, watoto,
Mimi kipindi hicho na miaka 34 nimepata hiyo kesi, sijaoa na sijaoa na sina mtoto.
na wala hukuwa na mchumba.
Wala sikuwa na mchumba.
Sawa. Maisha baada ya kurudi mtaani, jinsi ulivyokuta, maana ni muda mrefu sana umehukumiwa kunyongwa, ukabadilishiwa kwamba adhabu ya maisha, baadaye ukaja ukaachiwa kwa msamaha wa rais ambaye kwa sasa ni marehemu. Ulivyofika mtaani, ulitueleza kwamba kuna askari magereza ambaye mlikuwa mkijuana akakueskoti mpaka kufika mtaani. Pengine ulipokelewaje na mazingira yalikuwaje?
Mimi nilipofika pa mazingira yale niliona Kama vile yani kama nimezaliwa upya kwa ile hali niliyokuwa heshima, kwa sababu mle ndani, kwa mfano mimi nilikuwa na macho ninaona vizuri tu. Nilikuwa na macho naona vizuri tu, lakini kwa kukaa mle ndani, hasa kilichoniumiza kabisa ni kufungiwa ndani. Maana pale ukishamaliza nani, yani hamtoki ndani. Nimekaa kama na miaka 5, hata kuliona jua hili silioni. Yaani unasikia hamu kutaka jua ulipati. Unasikia baridi tu, lakini labda wakati wa joto kidogo inakuwa afadhali, na wakati wa joto na joto likizidi nalo unakuwa mweupe, Mwarabu si Mwarabu, hivyo hivyo. Kwa hiyo kile kidogo ile kutoka ile kuna nini kupata ule mwanga peke yake, nilijiona kama labda nimezaliwa leo. Kwa hiyo nilipofika hapa, bahati nzuri ndo nikamkuta bi mkubwa wangu, unaona, na kwa kweli ashawahi kufika hapa, akaniambia mama yako yupo, mimi siamini kama yupo hai kweli kweli. Na bahati nzuri nikaja hapa kwa ndugu yangu huyu nikamkuta hapa, na yeye alipata habari zile, alitoka shamba huko kaja apata habari zile kwenye TV siku ile ile ambayo iliyotangazwa, ndo lakini alikuwa haamini kama ni sisi ndo tutapata ule msamaha, unaona. Maana hata watu wengine pale ndani walikuwa haamini, kwa sababu wafungwa wa kipindi hicho anatusamee yule pale, pana wafungwa wa kunyongwa ambao bado rufaa bado. Sasa tukajiuliza, huyu rais anasema amesamehe wafungwa wa kunyongwa wepi, ambao watu wenyewe wako wamebaki pale kama 20 hivi, lakini hao rufaa bado. Hatukujua kama ni sisi. Kumbe yale mafaili yapo kule Ikulu, bado tunahesabika wafungwa wa kunyongwa, unaona. Mpaka watu wakakuja shangaa, mbona hawa maisha wanatoka watu wengine. Hata wale walikuwa pale akasema, tulifikiri sisi, kumbe kuna wengine, unaona. Basi nilipofika hapa kumuona bi mkubwa alikuja akaninyanyua. Nakuta sijaamini. Yeye hajaamini na mimi sijaamini. Yaani siku hiyo mimi nimefika hapa saa 8 kama na nusu usiku. Basi mpaka saa 12 tunazungumza tu. Yaani ilikuwa furaha, na ambao wengine naambiwa tu, huyu namkumbuka. Mimi nakumbuka hapa nilimwacha mtoto mdogo yuko hivi. Huyu ndo nani? Anaambia huyu si fulani, ndo huyu. Unaona? Kwa hiyo kila mtu wao wananishangaa nijui, na wao baada wanaambiwa tu huyo ndo babu yenu au baba yenu. Basi. Haya, kwa mfano nilikuwa na ndugu yangu mmoja huyo nilimwacha kama yule kijana pale, mtoto yule. Basi nimemkuta sasa naye mkubwa, wengine wameoa, wamezaa, wamejukuu.
Sawa. Umegusia swala la kuwa mwenye nyumba, yani siku ambayo ulikuja kukamatwa na polisi kwamba ulitambulika kama ulijitambulisha kama mwenye nyumba. Pengine ilikuwa ni nyumba ambayo iko maeneo gani na ulivyotoka hiyo nyumba uliikuta ama nini ambacho kinaendelea?
Nyumba hiyo ndo niliacha hapo, na niliacha na ndugu zangu wawili wa kipindi hicho wanasoma wadogo. Wadogo. Sasa hivi wakubwa, sasa hivi naona nimefika kwenye ile nyumba ile ambayo ndio nikotokea hapo, na ndipo nikokamatiwa hapo, na hiyo nyumba ndio nikaikuta imeuzwa.
Nani aliyeiuza?
Unaona? Na aliuza ile nyumba, imeuzwa kwa mujibu wa mpangaji niliyomwacha hapo. Maana huyo mpangaji ameshafariki ambaye nilimwacha humu ndani na amekaa miaka yote hiyo ndani. Yeye ndo mdogo wangu na ambaye ameuza hiyo nyumba. Unaona? Sasa mimi nikashangaa, kipindi kile yule ndugu yangu alikuwa mdogo. Na kama alikuwa mdogo, hii zina ya kuuza hii nyumba ilikuwaje kuwaje? Na kweli mtu anaweza kauza nyumba akiwa ana umri mdogo? Na mimi kipindi hicho nimemwacha mpaka ninapata kesi ana umri mpaka 91, ana umri wa miaka 15. Na kuna mwingine mdogo wangu mwingine ambaye anamfuata yeye ana miaka mingapi? Mpishana miaka miwili, ana miaka 12. Unaona? Na nimemwacha anasoma, na ile nyumba alikuwa anapata kodi, wanajisomesha wenyewe. Baada ya kumfuata aliyenunua ile nyumba, akaniambia mimi nyumba nimenunua kwa nani? Kwa ndugu yangu huyo, lakini wapi? Mahakamani.
Amemuuzia, amekwenda mahakamani, mahakama ya mwanzo Temeke. Sasa huko ndo alikouziana nyumba. Lakini baada ya kumuuliza, kumdadisi nani, akaniambia sasa mimi nyumba nimenunua. Nikamwambia basi sasa itakuwaje na mimi nataka nyumba yangu. Akasema yeye nimeuza, lakini pesa nimezipeleka mahakamani, na mahakamani kule ikatolewa pesa, yule akachukua laki zake mbili na yule akachukua laki zake mbili na laki mbili zingine aliziacha mahakamani. Mara akasema ile pesa hapana, nilimpa mume wangu alizileta mpaka magereza. Sasa magereza, na mimi kipindi hicho huwezi kuleta pesa magereza kwa sababu sio ni adhabu ya kifo, hautakiwi kuwa na kitu cha aina yoyote, wala hela, sijui utaenda benki wapi na wewe unasubiri kifo, hawapokei. Yule baba na yule mke wake akaondoka na zile hela, akaondoka nazo nyumbani. Ina maana ile nyumba yeye kainunua kwa 400,000 tu, sio sita tena,
Ambao hiyo mbili ni ya kwako.
200 ambayo ni ya kwangu. Sasa na yule mama alichokifanya yule ni kukimbia tu, maana anakubali kunipa, mara anasema anajua thamani yake sasa hivi ni kubwa. Basi kila anachokifanya, kienda mahakamani yeye anapita humo humo, akienda mahakamani nani, mpaka tumefikia juzi juzi hapa baada ya miaka 4 ya miaka miwili ya nyuma hii, nikabidi nimshtaki tena mahakama ya ardhi na nyumba. Na kaja pale katoa ridhaa yake pale. Unaona, tukaitwa pale hakimu kipindi kile wa ardhi pale Temeke, alikuwa mama mmoja anaitwa Mariamu ndo hakimu. Yeye baada ya kuiona ile kesi kuileta kwake akasema, sasa hii kesi imeisha. Wewe si umenunua nyumba eh? Umenunua nyumba wewe kiasi gani? 600,000. Uliwapa hela yao? Eh, niliwapa hela yao, walichukua hela yao, mwingine huyo hela yake tulimpelekea mara aseme kwa mama yangu, mama yangu yuko wapi? Hamjui wala aliko, wala hajui yuko wapi. Unaona bana. Mara hela zile kanazo mwenyewe, akaondoka nazo mwenyewe.
Sawa, na katika kufikishana kote huko pengine madai makuu hasa wewe ambao unataka ni yapi?
Unaona? Madai yangu mimi makuu ni hivi kwamba ile kesi baada ya kuamuliwa pale nani, yule hakimu hakuiamua ile kesi wala haikuzungumza, ila inadaiwa kwamba ile faili yule mama alipinga ile kesi isiendelee. Unaona? Aliweka pingamizi. Wakati yule hakimu wa kwanza alimwambia pingamizi kivipi? Huyu mtu alikuwa gerezani, ingekuwa yuko hapa basi ilibidi ndio angeshughulikia ile kesi, lakini alikuwa gerezani na alikuwa na adhabu hiyo ya kifo. Hapa ninachokitaka we mama, nenda mahakama ya mwanzo kachukue ile karatasi ambayo mlipeana, uliotoa mgao wa pesa ambayo inaitwa form number 4. Alafu ukishachukua ile karatasi tuangalie kama kapata huyo hela yake ulimlipa, basi wewe ana kesi imeisha. Na kama hajapata hela yake itabidi wewe umlipe. Na kama hakuna ile karatasi kuipata, wewe nyumba itakuwa sio yako, itakuwa haikuuzika.
Sawa, kwa kipindi hicho waligawana 200,000. Je, kwa kipindi hiki hiyo 200,000 itakuwa na thamani ya kiasi gani ukilinganisha na kiwango cha pesa cha sasa tulicho nacho?
Sasa hivi ukienda kwenye kiwango cha uthamini inafika hata milioni 30 au 40 inafika. Unaona, niwahi kwenda kuulizia nani kule kwenye kiwango cha thamani, akaniambia hiyo hela nyingi kabisa, zaidi ya hiyo pengine.
Kwa hiyo kati ya hivyo vitu viwili unahitaji pesa ama nyumba, si ndio?
Mimi sina haja ya nyumba, ila anipe pesa zangu ya mgao. Mimi nyumba sina haja nayo mpaka sasa ilivyo, lakini ile ni haki yangu, anipe. Unaona,
Nyumba iko maeneo gani pengine?
maeneo iko Keko Magurumbasi.
Na wakati unaiacha ilikuwa vyumba vingapi na sasa hivi ikoje?
Nyumba ile ilikuwa ina vyumba 6 na banda na uwanja mkubwa tu ambao tuseme nusu heka. Ile sehemu ni kubwa na inajulikana pale pote, na ile nyumba inakumbuka watu wote wa Keko. Kuna baadhi ya watu wanajua ile nyumba ni yangu, sisi akina Kifunza. Unaona,
Sawa. Mzee Kifunza, pengine Watanzania, kuna wanasheria, kuna watu mbalimbali, pengine hata Mheshimiwa Rais pia ikamfikia Samia Suluhu Hassan. Kuna kipi sasa cha kukiomba kwa jamii hususan kwa upande wa msaada, pengine kupata na wewe mgao wako wa mali ambayo imeuzwa wakati huo wewe ukiwa gerezani baada ya kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa?
mimi namwambia Mheshimiwa Rais aniingilie kati li jambo ili nipate haki yangu hiyo.